Kuna baadhi ya wachungaji ambao wanateseka kwa ajili ya watoto wao, wachungaji waaminifu, lakini watoto wao wamepinduliwa na ufalme wa kuzimu na ufalme wa shetani, na kwa sababu hiyo imekuwa jaribu kubwa baya, na hata wakati mwingine wanajiuliza maswali ambaye hayana majibu, na wakati mwingine wanakosa ujasiri kwa washirika wao. Wanasema, tutawaambia nini washirika wakati sisi tunapita kwenye kipindi kama hichi? Kwa hiyo wanapelea kwa washirika wao. Mungu anaambia niwaambie, msiogope hata mnapoyaona hayo katika maisha yenu. Bwana anaambia endeleeni kuwa wajasiri mbele za Mungu. Mimi Mungu nitapita kwenye miji yenu, nitatengeneza watoto wenu, na nitakapowatengeneza watoto wenu watafaa sana, watakuja kufaa sana. Muwe wajasiri, mkijua huyo ni adui, kwa jasiri nitapita katikati ya miji yenu, na watoto wenu mnaowaona kama mmewakatia tamaa watawafaa sana. Na maisha ambayo mnaona myakata tamaa, mnakosa ujasiri kwa washirika, uwe ujasiri, maana mnaniwakilisha mimi Mungu, asema Bwana wa majeshi. Nitainua nguvu yangu kutoka juu, nitaharibu kila ufalme uliosimama kwenu, na heshima yenu itajulikana kwamba mimi niko pamoja nanyi, na watoto wenu watabaki kuwa salama na watakuwa faida kubwa, na nitawabariki.